Kwanza kabisa na nipongeze wizara kwa niaba ya Mheshimiwa Rais wetu wa awamu ya sita kwa kuchagua wizara ambayo imeweza kukonka nyoyo za wananchi kwa ujumla. Kwanza nipongeze wizara kwa kuja na tuzo ambazo zimeboreshwa kwa kiasi kikubwa. Cha kwanza kabisa nachoweza kusema leo hii tuzo zetu zimeonekana BET, zimeonekana na MTV. Sio kitu kidogo. Ndio maana nasema napenda kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa kuleta mawaziri ambao wamekwenda kutengeneza timu imekwenda imefanya vizuri. Najua ni nguvu za wizara, lakini namuona pale dada yangu Seven, Christina Mosha, amefanya vizuri. Kwa hiyo tunapongeza sana. Lakini pia tunazipongeza tuzo kwa kuja na utaratibu ambao ukiutazama unaweza ukaona kama ni hawa wanataka kubalance, no, lakini unaiona kama vile ni jambo liko wazi. Aliyepaswa amepata tuzo yake. Naona pale baadhi ya wasanii walikaa na Dula wakawa wakimtania kabla hajashinda. Lakini at the end of the day tumejua msanii bora wa Singeli ni Dulla Makabila, lakini si nyimbo bora ambaye ameshinda Misso Misondo featuring Rayvanny. Kwa hiyo unaona, mimi niendelee kuipongeza kamati ya tuzo, niwapongeze BASATA ambao ndo wenye machinery ya hiyo tuzo. Alhamdulillah.
Okay, sawa, tumeona wasanii wa WCB wameshinda tuzo, Diamond kashinda tuzo, Zuchu kashinda tuzo na zote zimepokelewa pale mbele. Inakupa picha gani kuona wasanii wale wale ambao mwalea kimuziki wameendelea kuwa wanafanya vizuri na kuchukua tuzo za heshima mbele kwenye majukwaa kama haya burudani?
Hakuna kitu ambacho kinamfariji mtu kufanya kitu ambacho baadaye kinaonekana kinafanya vizuri, si ndio? Hata leo ukiona mtoto wako anafaulu vizuri darasani, unajisikia mwenye faraja, mwenye furaha, kwa sababu unaona kile ambacho ulikiota kinafanyika. Ndio maana tunasema leo hii tunafurahia kuona kile ambacho tulichokiota kwenye hizi tuzo kimerudi. Hakuna unyonyaji, hakuna sijui kumsema fulani, hakuna ubezanaji, yani hatubezani nowadays. Tukimaliza tuzo tumemaliza. Hakuna tuzo isiyosemwa. Tunajua kuna Grammy Awards, one of the biggest awards in the world, lakini wapo wasanii pia wanaisema. Kwa hiyo sisi tumesemwa sana huko nyuma kuhusu hatuna tuzo. All over East Africa hakuna tuzo kubwa. East Africa nchi zaidi ya 5 hazina tuzo. Leo sisi tumekuja na tuzo kama Tanzania. Kwa nini tusikibebe cha kwetu? Tukibeba inakwenda wapi? Inakwenda nje. Leo hii Asake amepata tuzo. Akienda kule na ile tuzo atasema amepata wapi? Tanzania. Kwa hiyo ni bado tunazungumza kwamba hatuwezi kukua mziki wetu kama hatuna lebo yetu, hatuna nembo ya kusema, hatuna tuzo yetu sisi kama Watanzania ambao tunatokea kwenye Swahili Nation. Baadhi ya watu wanasema kudengwa ni kwamba mtu anaongea lugha ambayo wewe huelewi na wamekuja na tuzo yao. Tunabidi tujipongeze.
Sawa, nimeona sawa.
Mamba, mic na mdomo mwanangu.
Diamond hajatokea na amechukua tuzo na imani atakuwa alialikwa.
No, yeah, amealikwa lakini alikuwa Mtwara jana kama wote tuliona.
Hata Zuchu alikuwa Mtwara pia.
Na Zuchu alikuwa Mtwara, lakini Diamond ni kiongozi wa ile timu nzima, si ndio? Na kama ni binadamu, kama unamuona alikuwa Mtwara, Zambia, wapi wapi, binadamu hutepeta.
Amechoka tuseme.
Yeah, kama binadamu.
Sawa, kwenye hilo kuna muda tuzo zake hazijachukuliwa na Babu Tale. Walikuwa wanaenda tu watu wengine, vijana wengine, na lakini Babu Tale alikuwepo pale. Kuna sababu zozote ama tu ni
Hamna. Sasa zile tuzo zilikuwa inahusiana na video director. Yaani nikamzibe Troni nani yule Forex.
Forex.
Eh? Haiwezekani
Kama Enjoy alienda
kule kuna ina Jux. Lakini Forex pia amehusika, haiwezekani.
Okay.
Msanii bora
Sorry. Hapo hapo nimekuuliza hivyo kwa sababu labda juzi Salamu alisikika akizungumza akisema ya kwamba hana mkataba na Diamond na sisi wote tunafahamu yeye ni manager wa Diamond.
kusema hana mkataba, anachomaanisha ni kwamba ni anaweza kufanya kazi na yoyote. Mi huwezi kuniuliza swali lolote linalohusiana na Diamond na nikakujibu tofauti, kwa sababu unanijua zaidi ya miaka 10 na ngapi, 6 sasa niko na Diamond. Kwa hiyo unaniuliza swali gani ambalo unataka nikujibu wewe hapo? Hebu niulize.
Okay. Okay, nilikuwa natamani tu.
Na mimi nitakuuliza utajibu?
Sawa, nilikuwa natamani hivyo hivyo.
Na uso jamani. Haya.
Tutaulizana kwa sababu gani nimeuliza hivyo. Huenda kuna picha nyingine ambayo ipo lakini sasa hivi imebadilika.
Wewe tunafahamu sasa hivi ni kiongozi, una wananchi ambao unawakilisha bungeni.
Ni mtumwa wa watu wa Morogoro Kusini Mashariki.
Si ndio?
Yeah.
Kama vile ambavyo alisema Salam hana mkataba naye, basi watu wanaweza kujihusisha kwamba kwa Diamond sasa hivi hana meneja kabisa. Sababu
Hawezi kukosa manager. Sisi ni mameneja zake. Hiyo ni kauli ya salamu ya siku zote. Yeah.
Okay.
Mimi nilitamani kujua.
Kwa maana hiyo hiyo tuseme kwa sababu wengine wali doubt mnafanya vipi kazi sio kiprofessional bila mkataba.
Bila mkataba.
Yaani mna
We are very professional. Mtu anapokuambia, unajua mkataba humfunga mtu, imani hubaki milele. Si ndio eh? Wewe una mkataba na Millard.
Yeah.
Eh?
Nao mkataba naye.
Ukitaka kuondoka kesho unaondoka, si ndio? Kwa kupitia mkataba, si ndio? Mimi sina mkataba na Diamond, lakini siwezi kuondoka milele kwa Diamond. Umeelewa kwa nini? We are brother, now we are family more than mkataba. Umeelewa?
Mkataba wako ni wa moyoni.
Ni more than mkataba. Yaani wewe ukitaka kuondoka Millard kesho unaondoka wewe. Na kuangalia unaweza kuondoka muda wote. But mimi I'm there for life. Nipo leo hii I'm a member of parliament. Nasimama na kuwakilisha watu wa Morogoro Kusini Mashariki. Lakini before kuwa member of parliament niko na Tip Top. Mi sina mkataba na Madee. Ushawahi kuniuliza hilo swali? Unamuona Madee mdogo?
Ni mkubwa.
Ushawahi kuniuliza kwa nini sina mkataba na Keisha? Lakini niko nao milele. Yaani kuna vitu ukivikimbilia vinaishia kati. Kuna vitu ukivibebea moyoni vinaishi milele. Madee is my family, Diamond is my niko nao milele. Pote utakapoliona nitasimama, nitajitambulisha manager wa Diamond. Leo hii ikimpendeza Mama Samia akanichagua kama waziri mkuu wa hii nchi. Waziri mkuu wa hii nchi. Hiyo ikimpendeza nani? Mama Samia we.
Rais Samia.
Lakini pia ukiniuliza nitakwambia mimi pia ni manager wake Diamond. Umeelewa manake?
Nakuelewa.
Umejifunza nini?
Nyinyi ni familia, mnaishi.
Yeah, una swali lingine?
Kwenye hilo hilo kumalizia.
Wape wenzio nafasi.
Hapo hapo kuna okay, so,
Ngoja ngoja, ngoja kwanza dada yangu.
Dada.
Okay, swali langu lilikuwa wewe ni baba pale WCB and kuna watu wengi.
Jamani, kumbe maswali sio ya tuzo.
Ya mwisho ni swali la tuzo kabisa. Kuna wengine naweza nikasema kuna wanao wengine ambao wamemiss tuzo, yupo Lava Lava, yuko Mbosso. What would you say kwa wao ambao wamemiss tuzo hizi za usiku wa leo?
They should pull up their socks. Yeah, that's it.
Okay. Wakiwa na masononeko.
nataka nifahamu pia kwenye tuzo za leo
They should pull up their socks. Mwaka jana walishinda. Una ushahidi. Kama mwaka hujashinda, they should pull up their socks. Si ndio?
wakati tuzo zinatoka leo nilikuwa nasoma mitandaoni, watu walikuwa wanazungumza kwamba wasanii ambao wamebeba tuzo leo ni wale ambao wamepata nafasi ya kuperform. Wachache sana ambao hawajapata nafasi ya kuperform na ndio maana hajawepo leo.
Diamond ameperform. Harmonize ameperform.
Ndio hicho nachokuja kuuliza sasa.
Dini yetu inasema hayakum dhanna. Inakataza dhana. Dhana ni kama kuua. Wewe unachokileta ni kudhani. Si ndio?
Lakini kwa wale ambao wana
Nimekiona mtandaoni hiki, nimekiona mtandaoni hiki.
Taratibu, mimi nimekaa mbele ya mic huu mwaka wa 18. Taratibu, niko na nyinyi wote wapya nyinyi.
Sawa, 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 sawa.
Ukilijibu hilo swali
Tulia. Dini inakataza dhana. Usipeleke kwenye jamii kitu ambacho si kweli. Then be professional. Kuna unapomuuliza mtu swali usilitengenezee chuki ya msanii na Tanzania Music Awards. Walio perform wameperform, waliopata tuzo wamepata tuzo. Kwa hiyo tuzo na performance ni vitu viwili tofauti. Wewe ni Muislamu Mkristo?
Mkristo.
Dini yangu inasema hayyakum dhanna. Wewe tayari, wewe hapo niulize swali.
mimi nilikuwa na halalisha, nilikuwa na hapo hapo kwenye hilo hilo swali.
Basi tumalizie tu ili swali tuliweke sawa.
Usiponiuliza wewe najiua.
Kwenye hilo hilo swali kuna ambao wakisoma comment za kwenye mitandao yote wanasema hizi tuzo zime balance mzani, yani kama watu wamepewa, Zuchu asikose, Nandy asikose, Alikiba asikose,
Kwa hiyo unaamini Nandy hakustahili?
kwa mujibu wa watu wa mtandaoni,
Wewe hapo.
kwa mujibu wa mashabiki wao.
Wewe hapo, wewe hapo. Mwekeni mic. Wewe hapo.
Nashindwa kuwa msemaji kwenye hilo.
Wewe hapo unaamini Nandy hakustahili?
Nafahamu Nandy ana kipaji kizuri.
Hakustahili? Asiponijibu siendelee na interview.
Sasa kwangu mimi anaweza akawa alistahili, lakini si kwa wananchi wengine ambao ni mashabiki.
Hakustahili. Basi kwa nini unaniuliza mimi swali ambao unataka kunigombanisha na wananchi? Wewe hapo unaamini Zuchu hakustahili? Nijibu wewe hapo. Jibu swali. Jamani, mwekeni nani kamera. It means unataka kutengeneza story. Dini yangu inasema hayakum dhanna. Dhana ni kama dhambi, wewe unaitengeneza dhambi kupitia riziki yako. Kilichofanywa na Tanzania Music Awards ndiko kipo proper.
Mimi na wewe ni ndugu washabiki, wasikilizaji, watazamaji, twende tukawapongeze walioandaa hizi tuzo kwamba wamefanya. Ndani ya Afrika Mashariki hatuna tuzo, tuna hizi tu. Nyinyi kwa kutumia hizi mic na kamera zenu, mkianza kuzitomasa tomasa zitakuwa wapi? Nani wa kukuza hizi tuzo kama si nyinyi? Yupo mwingine zaidi yenu? Niambie ni yupo?
Hapana, hapana.
Miladi, yupo zaidi yako?
Ni sisi na mashabiki.
Sorry, sorry.
Sasa kama mashabiki wanapelekewa habari na nani?
Sorry, swali moja, swali moja, swali moja.
Na sisi hapa.
Nani wa kusimamia hizi tuzo zikakuwa?
Ni sisi.
Ni nyinyi wa kupeleka habari nzuri. O, fulani alikuwepo haja perform. Wewe aliyo perform pale hawakustahili kuperform?
Walistahili.
Hawakustahili kupata tuzo?
Walistahili, lakini swali langu ni kwamba kuna watu ambao wasanii wengi hawajawepo leo na swali limekuwa ni kubwa sana, watu wanasema kwa nini wengi wana
Uweze ukasema kwa nini fulani hajawepo, kwa sababu wewe sio medical check up wake, wala sio dokta wake, wala sio meneja wake. Hayakuwepo, hayupo. Aliyokuwepo kapata tuzo.
Lakini tuzo ili zikue
Tale, cha mwisho, cha mwisho, cha
Subiri aulize.
tuzo basi
mwisho Tale, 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 cha mwisho, cha mwisho, cha mwisho, cha mwisho Tale.
Na nasubiria maswali mawili ya mwisho.
Mheshimiwa,
Leo nawahudumia.
Moja, moja.
sawa.
Tale, Tale, moja la mwisho, moja la mwisho, moja la mwisho, moja la mwisho, moja la mwisho.
Video, mbona unacheka?
Ray, unasikia Tale, Tale. Ray ni kijana wako, umemlea WCB pale. Sasa hivi ni kiongozi pia wa serikali, unawakilisha wananchi, lakini alizikataa hizi tuzo na akajitoa. Nini maoni yako kuhusiana na hiyo? Na ni kijana wako pia.
Na maoni yangu mimi ni kufata kile ambacho Lei amekiona kinafaa kwake. Unasema, eh? Umenielewa? Yeye ameona mimi sistahili kwa sababu wameni disappoint. Si ndio? Yeye kaona hivyo. Mimi unataka niingie kwenye akili ya Rayvanny, namjibia nini? Hem, nisaidie wewe. Wewe
Sasa kama kiongozi.
Hata kumshauri kama kwa sababu umesema tuzikuze tuzo ndo hizi hizi za kwetu,
ulikuwa unataka Ah.
Yes.
ila kijana wako amejitoa.
Yes, kijana wako. Sisi kazi yetu ni kuzipromote.
Narudia tena, maoni yangu mimi ni kufata kile ambacho wewe kijana umekiona hiki kinanifaa.
Yeah.
Amesema tuzo sizi kubali kwa sababu hajaona kile ambacho anadhani kinamfaa. Watu wa tuzo kwa kuendelea kumheshimu wakampa tuzo yake. Kwenye draw ya Rayvanny atakuwa na tuzo ya KTMA, TMA ya mwaka huu. Mama, naomba niulize swali.
Labda kwenye hilo hilo la kujitoa kwenye tuzo, kama tunakumbuka vizuri, miaka miwili iliyopita nao pia WCB walikuwa wakijitoa kwenye tuzo, wamejiingiza.
Uko wapi leo?
Natamani kufahamu pengine labda sababu ilikuwa ni nini kipindi kile.
Ataingia leo. Hapana, muda ukifika Rayvanny ataingia. Kipindi kile kipindi hakipo, tunazungumzia leo. Wewe mtu, wewe ni kijana bwana. Wewe unazungumzaje kuhusu nani mambo ya nyuma? Eh? Ah, una lingine mama?
Nataka kujua
Unataka kujua nini?
watu walikuwa wanauliza sana kwa nini Diamond alijitoa kwenye tuzo, kwa nini, sababu ni nini?
Tunazungumza. Shusheni maiki chini.
Labda wengine wakawa wanasema labda kutokana na tuzo watu wanapeana, ndio maana Diamond akaamua kujitoa, kwa mujibu wa maneno yao.
Shusheni maiki chini. Naendelea tena. Leo umemuona Zuchu ana perform.
Yes, nimemuona.
Unadhani Zuchu anaweza akaperform bila Diamond kumruhusu?
Hapana, hapana.
Eh? Unadhani inawezekana? Ah, hilo swali lako limekuwa used. Naomba swali jipya. Una wengine?
Sasa mimi mheshimiwa, kwanza kusema ukweli sawabu,
Mimi naomba niwashukuru, naomba niende.
Swali la mwisho,
Hamjafurahi?
kusema ukweli sawabu, tunaomba naomba niulize, kusema ukweli sawabu, tuzo zote zilikuwa vizuri sana, zimeenda
swali la mwisho.
Kusema ukweli thawabu.
vizuri. Yes, kusema ukweli sawabu, tumependeza.
Mwekeni na nyinyi kamera pia sometimes waandishi mnakuwa
Sawa. Moja kati ya category ambayo ulienda kutoa tuzo ilikuwa ni the best na ilikuwa inamchagua msanii bora nchi hii. Ulienda pale kwenye category ngumu mno, inawezekana pia upande wako, kwa sababu basi kuna wasanii wako wa kifamilia kama umewataja hapa, kubwa zaidi kuna Harmonize pia.
wasanii wote waliotangazwa pale ni sehemu ya wasanii wangu.
Sasa hii pia kuna Harmonize pale. Naamini watu walikuwa wakiangalia live walikuwa wakiangalia, Babu Tale unaenda kuitaja hii category.
No, sikiza nikwambie, I'm a black godfather. Hakuna asiyejua kwenye hii industry mimi na mchango gani kwa mwanamuziki yoyote aliyekuwa ndani na nje ya Wasafi. Hakuna asiyejua. Kwa mimi kutoa tuzo ya wasanii wale haikuwa jambo gumu. Mimi mwenyewe najiita Black Godfather kwa sababu najua nilichokifanya kwenye hii industry. Nikifa leo mkija kwenye msiba wangu mtazungumzia niliyoyafanya. Kwa hiyo pale nimekwenda kutoa tuzo inayostahili. Mna lolote ndugu zangu?
Hatuna lolote ila tumeshangaa alikuja kupokea tuzo alikuwa malaika na ukamkabidhi bila kinyongo Godfather.
Ulikuwa unataka niwe na kinyongo gani? Hem, nijibu wewe.
Yaani bila shida yoyote.
Ah, ngoja ngoja jamani. Mwekeni mic, mani kamera eh.
Saa.
Ulikuwa unataka niwe na kinyongo kipi?
Wengine wanaweza wakawa naamini.
Ah, wewe hapo umesema neno kinyongo, sio wengine, ni wewe hapo.
Labda nilifute hilo neno. Nilifute neno kinyongo.
Umelifuta. Huyu ni Muislamu mwenzangu.
Nimelifuta.
Neno langu nilosema hayyakum dhana.
Nimelifuta neno la kinyongo.
Naomba nimalize kwa kusema hivi ndugu zangu waandishi. Naomba hiyo nani mic. Naomba nimalize kwa kusema hivi ndugu zangu waandishi. Hakuna kitu kizuri kama kutunza na kubeba vya kwetu. Twendeni tukaibebe hii tuzo ya
Sasa.
Tanzania Music Awards. Afrika Mashariki hawana tuzo.
Acheni kuandika na kutengeneza stori za kuidamage hii tuzo. Sisi ndio watu pekee wa kuweza kuifanya hii tuzo ikawa na heshima. Sasa mkikaa mkipata tu mazingira ya tuzo, hapo hapo mnataka kuongea yenu, haiwezekani.
92.7 Jambo.